Hakikisha unatoka katika mikono ya mzee Balozi, kwa sababu baba sio mtu mzuri, na lengo la kukuoa wewe ili umzalie mtoto amtumie ili aweze kupata pesa.
Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za.
Yaani sasa leo ndio nimeamua kufanya kitu kibaya kuliko vitu vibaya vyote duniani. Wewe ni mke wangu wa ndoa, unatakiwa mimi unipe haki yangu ya ndoa, lakini pia unizalie na mtoto. Sasa pale si unatetewa na Mama Zuena, huku nimekuleta hakuna wa kukutetea.
Sitaki, niache! Nimekwambia sitaki, niache!
Ni lazima unipe haki yangu ya ndoa, mshenzi mkubwa wewe. Leo lazima unipe. Mpumbavu, nitakuua.
Ni bora niue.
Nikuue, si ndio? Unataka kufa? Unataka kufa? Sasa leo ni lazima nichukue kile kitu ambacho unaninyima kila siku kule nyumbani.
Chiku, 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 hakikisha unatoka katika mikono ya mzee Balozi, kwa sababu baba sio mtu mzuri, na lengo la kukuoa wewe ili umzalie mtoto amtumie ili aweze kupata pesa. Kwa hiyo kuwa makini na mipango yake na unatakiwa umkimbie.
Chiku, usiniogope. Mimi, mama yako Kavumba pamoja na Dilunga tumeungana kwa ajili ya kuja kuokoa wewe, na tuna mpango wa kuteketeza mzee Balozi kama alipoteza nafsi zisizokuwa na hatia.
Dada. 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 Hivi unapenda haya maisha unayoishi? Hasa kwa nini tusitafute njia tukaondoka? Tutauawa na huyu mzee Balozi. Ana masiala huyu mzee hivyo. Nini? Daftari? Sasa subiri nikakuletea. Kwa hiyo upo tayari kushirikiana na mimi?
Hivi mimi nina furaha gani hapa duniani? Nibaki yatima, nipoteza baba, mama na dada yangu pia. Niendelee kumfuatilia mzee Balozi? Hapana, kuliko mzee Balozi aniue, ni bora mimi mwenyewe nichukue maamuzi ya kwenda kujiua usiku wa leo.
Kavumba, mimi nimechoka kuishi haya maisha. Kwani umenisaidia?
Nyamizi, unajua kujiua sio suluhisho la maisha yako, wala haujafanya maamuzi mazuri kutaka kujiua.
Hapana. Wewe ujue mimi nakuta na hali gani, sina mtu yoyote nyuma yangu. Baba, mama, kaka, wote nimeshawapoteza, hata dada yangu pia. Unahisi mimi nimebaki na nani hapa duniani? Ni bora ungeniacha tu.
Nyamizi, ulikuwa uko sawa kwa upande wako wewe, lakini pia sio vema kuchukua maamuzi ya kujiua. Watu waliotangulia mbele za haki ambao ni ndugu zako, Mungu ana makusudio ya kukuacha wewe. Unabidi upambane, tuungane mimi, wewe, Dilunga pamoja na Machiku tuweze kumwangamiza mzee Balozi, kwa sababu ndo adui wa maisha yetu mpaka sasa hivi kijijini. Mtu mmoja hawezi akaangamiza watu wengi. Tumeshajua tatizo liko wapi, basi tuungane kwa pamoja tuweze kumwangamiza huyu mzee, lakini sio kuchukua maamuzi ya kujiua.
Kama imeshindikana huko, mzee Balozi, unajua ameshaua watu wangapi hapa kijijini? Mbona haikuwezekana? Kwa nini iwezekane leo?
Hapana Nyamizi, hebu nakuomba acha kabisa mawazo ya kuwaza kabisa kujiua. Hata vitabu vya Mungu vinasema kujiua ni dhambi. Usichukue maamuzi ya kujiua kwa sababu ni tatizo. Hauwezi ukatengeneza kitu kizuri katika maisha yako. Hebu naomba nikusindikize nyumbani, uende ukapumzike na maamuzi ya kujiua uache kabisa katika nafsi yako. Naomba tuondoke.
Huwezi amini, yani nimekuwa wa kwanza shule nzima.
Hey, jamani binti yangu. Kweli mama?
Kweli.
Hongera mwanangu.
Asante mama.
Na kuombea kwa Mungu usome ufaulu, uje upate kazi nzuri, utusaidie mimi na baba yako kama vile baba yako anavyohangaikia familia yake, yaani mimi na wewe, na wewe uje utusaidie mimi na baba yako.
Sawa mama, nimekuelewa. Tena nakuahidi nitakutunza wewe pamoja na baba.
Mama, mimi nimejitoa kuhusu lile jambo, mimi nimejitoa kwa sababu kunakoelekea mimi nitakuja kufa. Mambo ya kutishatisha, mara si vitu gani, mke wangu kafa kifo cha maajabu. Mimi mama nimejitoa kwa kweli lile jambo, nimejitoa kabisa. Hasa kuanzia sasa sitaki nishirikishwe kwa jambo lolote lile.